Halmashauri ya wilaya ya Nyasa ambalo lipo katika viwanja hivi vya John Mwakangale jijini Mbeya. Na hapa ni sehemu ya utalii wa wilaya ya Nyasa ambapo ni ugali wa muhogo sasa ukiwa unapikwa. Unaweza kuangalia kina mama hawa basi wakiwa wanapika ugali wa muhogo.
Jamani wote jamani. Mwiko mwingine uko wapi? Mwiko, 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 mwiko. Leta nitie unga. Leta nitie unga. Leta tie unga. Kaza, kaza, kaza mikono.
Mdogo mdogo tia unga.
Kaza, kaza. Shikilia. Leta nini?
Tia unga, tia unga.
Tia unga, tia unga.
Unamwachia
Wawache kufanya.
Tuipue, mbona umeanza kuruka? Mlitia maji?
Anasema huku.
Ah, tofauti na kwetu.
Baridi.
Siku moja walipika mtao chini ule mbichi. Moto sasa chochai.
Hamna.
Ah,
Kwa nao, kwa nao, kwa nao.
Na sasa basi unaenda kupikiwa chini.
Sogea nitoe kwanza.
Ugali wa muhogo kutoka Nyasa.
Niwatoe hapa, niwatoe sizoezi hilo.
Tulete show.
Bado jua wenyewe ugali hujatoboka.
Jua hiyo jua ye. Kweli iwe. Kaza kaza. Kwa mka unachohoda na.
Ugali nipike haraka haraka.
Yaani mimi vyote.
Eh.
Hamna koi.
Hivi saa hii saa ngapi? Mbona mimi chai sijai? Eh?
Hata mimi sija.
Hivi saa ngapi nyewe? Mbona maisha?
Tutakula ugali wa muhogo, tutakula ugali wa muhogo.
Ah, siwezi bila chai.
Nyasa huwa hatulagi, Nyasa huwa hatunyagi chai.
Tunapakulia wapi sasa?
Lete poti, lete poti.
Msema bunde yenyewe anakuwaje? Hivi.
Dogo dogo.
Dada, hivi hivi.
Eh.
Leta za kukatia. Hivi.
Ehe.
Hivi.
Eh.
Hata jua
Jua hayo pale.
Utanilio. Nakata.
hapa hapa,
Eh.
funika.
Eh?
Tunapikia ugali chini, sababu hatuwezi kupikia ugali kwenye moto, sababu unga wetu unakuwa laini. Unapopikia kwenye moto, ukitoa unakuwa unanata. Sasa ukipikia chini unakuwa ugali wake mzuri, haunata, haushiki mikono.
Ona pakua pakua, mimi ndo napakua madogo.
Umeelewa?
Ugali wa mahindi wanapikia kwenye moto.
Yaani hapo ukizidi kupikia jikoni, ugali unakuwa kama unakuwa na nani muonekano wa manati.
Ugali wa muhogo wanapikia chini. Ila pale maji yachemke, ule unga tunaweka pale, tunakorogea,
Au mimi weka madogo dada.
Wewe tunaweza
tunakorogea, tunachanganya. Baada ya hapo ndio tunatoa chini.
kupika.
Tunapikia.
Kwa chini mpaka unaivia kwa chini.
Yaani hapo tayari umeshaiva.
Eh. Ina maana uko vizuri.
Mihogo imeisha.
Ina maana huo ni unga ambao ulikuwa umewekwa
Eh. Eh. Kwa unga.
Ndio mboga asili. Bwana, mimi kwa ujumla najisikia comfortable kabisa, lakini najisikia niko nyumbani, sababu mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma katika wilaya ya Nyasa. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa wilaya ya Mbinga, kwa sasa ni wilaya ya Nyasa. Natokea kijiji cha Mkili, ni mjukuu wa mzee Mbonde pale Mkili, lakini kwa sasa maisha yangu yote yako hapa Mbeya. Mimi.